Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbele Baba. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imezindua wiki ya mlipa kodi ambapo wameipa jina la wiki ya shukrani kwa mlipa kodi yenye lengo la kutambua mchango wa walipa kodi kwenye maendeleo ya taifa. Uzinduzi huo uliofanyika katika viwanja vya Ngarenaro jijini Arusha uliokutanisha walipa kodi kutoka makundi mbalimbali ya biashara kama ya maduka ya bidhaa na wafanyabiashara za utalii. Akizindua wiki hiyo, mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician Mtahengerwa, licha ya kuipongeza TRA kwa mbinu yao rafiki kwa walipa kodi, ametoa onyo kwa vishoka kwa kile alichokieleza kuwa serikali ipo macho na haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote watakaobainika.
Kodi yetu. Kipekee nichukue fursa hii kumpongeza Kamishna Mkuu na uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kuamua kuanzisha na kutekeleza mpango huu wa kitaifa wa kuwatambua na kuwapongeza walipa kodi wanaofanya vizuri katika ulipaji kodi za serikali. Nichukue fursa hii pia kumpongeza meneja wa mkoa kwa kuamua kuweka siku hii ya uzinduzi kutukusanya pamoja nasi wadau ili tutembee pamoja, tukimbie pamoja, tufurahi pamoja na tulipe kodi pamoja. Hongera TRA, hongereni sana wadau. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii muhimu kuwatambua na kuwapongeza nyinyi walipa kodi na wawakilishi mliopo hapa leo. Walipa kodi mmekuwa chachu ya mafanikio ya mkoa na wilaya yetu ya Arusha katika makusanyo ya kodi. Kwa ufupi tu, kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri katika makusanyo ya kodi kwa kuvuka malengo ya wilaya na mkoa kwa ujumla. Haya ni mafanikio makubwa sana, na nitumie fursa hii kutambua mchango wenu na kuwapongeza kwa kutimiza wajibu wenu bila kusukumwa. Hongereni sana. Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya kazi kubwa sana ya kukusanya mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ukusanyaji huu wa kodi umeifanya serikali ya awamu ya sita kuweza kuendelea kugharamia miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo Daktari Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuitekeleza kwa nguvu zake zote. Nawapongeza sana TRA kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa bidii bila kuchoka. Walipaji kodi, mnatarajia kwenu ushirikiano, elimu na kupokelewa na hamasa mnapofika katika meza zetu za kuhudumia wateja. TRA imefanya maboresho makubwa kwenye mifumo ya utendaji kazi kwa ujumla, kuanzia kwenye usajili hadi malipo. Haya ni mafanikio makubwa kwetu kwenye utoaji wa huduma, na naamini wateja wamepunguziwa muda wa kufika ofisini kwa kuwezeshwa kupata huduma hizi kwa mtandao wakiwa maofisini na majumbani kwao. Ujumbe wa mwaka huu: kodi yetu, maendeleo yetu, tuwajibike. Kama Watanzania wazalendo, tunafahamu maendeleo hayaji bila kodi. Kupitia ujumbe huu, tunakumbushwa kutimiza wajibu wetu kwenye maeneo yetu yanayohusu kodi, ikiwepo kujisajili, kufanya makadirio kwa wakati, kulipa kodi zetu kwa wakati na kutunza kumbukumbu zetu kwa usahihi. Hii inatukumbusha kutumia kwa usahihi mashine za EFD na kudai na kutunza risiti hizi kwa faida ya kumbukumbu zetu na serikali pale inapozihitaji. Napenda nitumie fursa hii hasa nikifahamu kuwa sote tulioko hapa ni wawakilishi wa sekta mbalimbali za walipa kodi. Kuwa kiongozi aliyeko hapa afikishe ujumbe huu kwa walipa kodi walio chini yake kuwa serikali itaendelea kusimamia kwa ukaribu suala zima la utoaji risiti kwa kila muuzaji na mnunuzi ili kuhakikisha hatupotezi mapato ya serikali. Napenda kuhakikishia uongozi wote wa TRA kuwa ofisi ya mkuu wa wilaya itaendelea kutoa ushirikiano na kusimamia maelekezo ya serikali kuhusu ukusanyaji wa kodi za serikali kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi hii ni yetu sote, hivyo basi tuendelee kushirikiana Na kila mmoja wetu atimize wajibu wake ili kujenga taifa letu la Tanzania. Niendelee kuwapongeza TRA kwa kujenga ukaribu na walipa kodi. Kwa kweli, mfumo huu mliokuja nao unafanya walipa kodi kujiona ni marafiki zaidi kuliko maadui kama ilivyozoeleka awali. Mwanzoni tulizoea tukiona watu wa TRA wanakuja tunakimbia, lakini sasa hivi Nuru utanihakikishia, sasa hivi mtu wa TRA anapokuja kudai kodi mnakuta mmemwandalia kahawa, anakunywa kwanza, baadaye ndio mnaongea mambo ya kodi. Kwa kweli tukienda katika mfumo huu tutajenga utamaduni wa Watanzania kulipa kodi wenyewe, na hili ndio lengo la serikali. Serikali haijawahi kuwa adui na watu wake.
Kuishukuru TRA kwa namna mpya ambavyo au approach mpya ambayo wamekuja nayo katika kukusanya kodi. Kwa kweli approach ambayo wamekuja nayo ni approach rafiki sana, ambayo badala ya kumkimbiza mfanyabiashara inamvuta mfanyabiashara kuwa karibu kabisa na TRA. Wamekuwa karibu sana kutatua changamoto ambazo zinatokea, hata zile ambazo zinatokana na kutokuelewa tu taratibu au kanuni ambazo zimewekwa, na wamekuwa tayari kusaidia ili mlipa kodi aweze kuelewa na kulipa kodi yake vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana watu wa TRA. Kwa niaba ya walipa kodi wa mkoa wa Arusha, sisi tunapenda kutoa ahadi ya kuendelea kuwa rafiki na TRA, kuendelea kuwa karibu na TRA, kuendelea kuwa walipa kodi wazuri kwa mwaka unaofuata mwingine, ili ikiwezekana mkoa wa Arusha uwe kinara namba 1 kwa walipa kodi nchini Tanzania. Hawapakosekani watukutu mahali popote pale, lakini ni wasii wafanyabiashara wenzangu, muda umefika sasa wa kuja wewe mwenyewe kwenye ofisi ya TRA, elezea habari zako, elezea yanayokusibu. Wapo tayari kukaa na wewe na kukuelekeza namna bora ya kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Swala la elimu kwa walipa kodi lisisitizwe sana, pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanywa kupitia dada yetu Eva na idara yake na dada yetu Mama Mkumbo, wanapita kila mahali kuelimisha, lakini tunaona na tunaamini bado wapo walipa kodi ambao uelewa wa ulipaji wa kodi na taratibu zile bado hazijaingia kwenye akili zao na kwenye system zao. Kwa hiyo tunaomba kupitia ofisi yako mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, elimu kwa mlipa kodi iendelee sana zaidi na zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Matthew Dismas, ni meneja msaidizi ukaguzi na uhiari wa walipaji kodi. Lakini kwa siku ya leo ninamwakilisha meneja, kwa maana ni kaimu meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Kimsingi tunazindua wiki ya shukrani kwa mlipa kodi. Ni wiki ya kutambua mchango wa mlipa kodi kwenye maendeleo ya taifa letu. Niwashukuruni sana wadau wetu wote, kwa pamoja naomba tujipigie makofi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.